Ni mwendelezo wa vikao vya bunge hapa jijini Dodoma, na kama ambavyo tumekuwa tukiletea taarifa mbalimbali juu ya kinachojiri na kuendelea katika vikao hivi vya bunge. Leo ikiwa ni kikao cha 15 mkutano wa 7, na ni kujadili pamoja na kuwasilishwa kwa bajeti ya Wizara ya Madini, makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Zaidi ya bilioni 83 zikaidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya leo kwenye Wizara ya Madini.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na naomba pia kutumia nafasi kusema ninaunga mkono hoja, lakini kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri na watendaji wake wote kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Na mimi labda nianze kusema tunafanya vizuri sana na CSR kwetu, hasa jimbo langu mimi Geita mjini, lakini pia tunafanya vizuri sana na local content. Kwa ni vizuri kule ambako bado wanapata shida wakaja kujifunza namna ambavyo tunafanya, na hasa kwenye local content namna ambavyo wakulima wameshirikishwa katika maeneo mbalimbali ya Saraguro na Mgusu kwenye kushiriki kuhudumia mgodi. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana kwenye eneo hilo. Mheshimiwa Waziri, hivi karibuni ulifanya ziara Geita, na kwenye ziara hiyo tulikuwa na kaimu mkuu wa mkoa. Ulipokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa wananchi wa Geita. Na Mheshimiwa Waziri, naomba ni quote sehemu ya hotuba ya Mr. Paul Young alipokuwa kwenye World of Engineers huko Australia. Alisema, mining sustainably within a community should provide relief from poverty, hunger and safety for local communities. This is not considered to be charity. It is about being a part of a community good health and educational aspiration. Na akamalizia kusema, however, extraction of metals and mining of industrial minerals must be done sustainably. This means giving consideration to people, the environment and the economy. Human aspects include health, social and the cultural element. Mheshimiwa Spika, iko shida Mheshimiwa Spika, nimelazimika kuquote haya maneno ili Mheshimiwa Waziri aweze kunielewa. Ilikuja ziara ya mawaziri wanane Geita, wakazungumzia mgogoro wa miaka 20 karibu na tatu wa wananchi ambao wanaishi kwenye vigingi na mipasuko. Mheshimiwa Rais wa sasa akiwa makamu wa rais alishatoa maelekezo swala hili lishughulikiwe. Mheshimiwa Rais hayati Magufuli alitoa maelekezo. Mawaziri wote tangu Profesa Muhongo na mawaziri wengine na Mheshimiwa Biteko alitoa maelekezo yashughulikiwe. Mheshimiwa, wananchi wa mitaa karibu 7 wanaishi kwenye mgogoro na mgodi wa vigingi kwa miaka 23. Na matokeo yake wananchi hao wanaishi kwa umaskini mkubwa kwa sababu serikali imeshindwa kuchukua maamuzi. Mheshimiwa Spika, mitaa ninayozungumzia haina barabara, haina maji, haina shule, haina zahanati, hawaruhusiwi kupima viwanja kwa sababu tu eneo wanaloishi ni ndani ya leseni ya mgodi. Mheshimiwa Spika, maelekezo yametolewa na serikali. Kamati imetoa maelekezo kwamba hawa wananchi wapimiwe, mgodi unakataa. Vimefanyika vikao vya kila namna, Mheshimiwa, imeshindikana. Na Mheshimiwa Spika, nitaka kusema jambo moja hapa. Mheshimiwa Waziri alizungumza na wafanyakazi wa GGM, akasifia serikali kwamba sasa 95% ya watumishi wa GGM wa management wameondoa 95% ni wa Tanzania. Lakini wafanyakazi walimwambia kuwepo kwa sehemu kubwa ya Waswahili kwenye management kumeongeza matatizo makubwa na urasimu kuliko ilivyokuwa wazungu. Na tatizo hili linakuja kwa sababu Waswahili hawafanyi maamuzi ya kumfeva Mtanzania hata kama anaona sheria inaruhusu. Ninazungumza hivi kwa sababu malalamiko ya watumishi wa GGM ni makubwa mno na uonevu ni mkubwa kuliko ilivyokuwa zamani wakati wazungu ni wengi. Sasa wananchi wanayo haki ya maeneo yao, lakini wamekataa, wanasema sisi hatufanyi. Na mheshimiwa, tumeshughulika na jambo hili kila mkutano, kila hotuba, halifanyiwi maamuzi.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Namuomba mheshimiwa na Mheshimiwa Waziri,
Taarifa.
Muda wake umeshaisha, anamalizia sekunde 30. Malizia sentensi yako.
nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Ninamuomba Mheshimiwa Waziri, wapo watumishi pale wa mahusiano ambao wanazuia maelekezo ya serikali, achukue hatua. Bila kuchukua hatua hatutafikia suluhu la wananchi hawa ambao wanailaumu serikali bila sababu ya msingi, na sheria ziko wazi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Hizi ni ripoti za Bunge. Mimi ni Emmanuel Chazi sambamba na mwenzangu Fadhili Komba.